Wa pili mlango wa 23 mstari wa pili, Samueli wa pili 23 mstari wa pili, maandiko yameandikwa hivi: Roho ya Bwana ilinena ndani yangu na neno lake likawa ulimini mwangu. Unaweza ukaona neno la Bwana lilinenwa moyoni ndani yangu, alafu neno lake likawa ulimini mwangu. Maana yake kuna mahala neno lilifika na lile neno likapelekwa kwenye eneo linaloitwa ulimi ili liweze kusikika, liweze kueleweka kwa watu. Ndio maana nikasema moyo una mahusiano makubwa sana na ulimi. Ina maana kuwa roho ya Bwana iliingia ndani ya Samueli, sasa kisha ikaachilia neno kule ndani. Kwa hiyo kama lingekuwa hajatuambia ilikuwa ni neno la furaha au lilikuwa la huzuni, lakini unaweza ukaona liko neno lilifika katika moyo wa Samueli. Hapo unaona moyo ukipokea maneno, kisha unaona ulimi ukiwa umeyapokea yale maneno na kisha kuyatoa tayari kwa ajili ya watu wengine kuyasikia au kwenda kuyatamka. Hivi ndivyo ilivyo katika maisha ya kila siku. Unapoona ulimi wako unazungumza maneno mbalimbali, hivi ndivyo ujue kwamba hayo maneno kabla hujayazungumza yalifika kwenye moyo. Jipe muda wa kutafakari, kwa sababu huwa Mungu ametupa hiyo time, hiyo interval. Kabla hatujazungumza ametupa uwezo wa kufikiri, kwa sababu kuna mahala najua yanafika hayo maneno. Ni kama sehemu ya kufanyia processing ya hayo maneno. Kwa hiyo usije ukasema mimi siwezagi kujicontrol. No, unao huo muda, ila hautaki kujipa muda wa kutafakari. Na ndio maana unajikuta hata kama umeambiwa maneno, unajikuta unakimbilia kuyatamka kama yalivyo bila kuyatafakari. Kwa nini? Haujajipa muda wa kuyatafakari. Lakini Mungu ametupa huo uwezo wa kutafakari kabla ya kusema. Lakini pia hayo maneno yanapochambuliwa na akili kisha huhifadhiwa na kutumika kupitia kwenye ulimi. Kumbuka, kwa hiyo unabidi uwe makini ni maneno gani yanayoingia. Kama ni mabaya, huhitajiki kuyapa nafasi ya kutunza, kwa sababu ndani kwako kuna uwezo wa kutunza vitu vizuri na vibaya. Kwa hiyo ili usije ukanena maneno yaliyo mabaya, fahamu namna ya kulinda sana moyo wako, ili kuchunga na kuchuja kile kinachoingia kwenye moyo kisije kikakunajisi kwa wewe kutamka. Kwa sababu tunaweza hata tukajua huyu mtu ni mjinga, huyu ni mtu anaropoka, huyu ni mtu ambaye hajiheshimu, kwa sababu ya kile unachokitenda na unachokitamka. Tutajua kwa nini? Kwa sababu moyo wako unatupa indicator kupitia ulimi ya kwamba ulichokijaza katika moyo wako ndicho kinachotoka kupitia ulimi wako.